Asante, asante sana Watanzania wote. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Niko kwenye kipindi sasa cha Sinai TV. Naitwa Apostle Peter John Kalunga, ni mjumbe wa Injili kwa watu wote wa Tanzania, Afrika na nje ya Afrika pia. Nina ujumbe kwa ajili ya mchana huu mzuri, kwa ajili ya taifa zima la Tanzania, bara la Afrika, hata kwa dunia nzima, kwa wale wanaopenda amani. Nchi za Afrika inatakiwa tujivune sana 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 kwa ajili ya wakati huu ambao kuna watu ambao wamesimama kwa ajili ya kuonyesha kwamba Afrika si wadhaifu. Afrika tunaweza. Sasa ni wakati ambao Afrika tunahitaji tuwe kitu kimoja. Kwa nini nasema hivi? Hivi karibuni Kamanda Captain Ibrahim Traore, kwa yale anayafanya, kwa misimamo anayoionyesha, kwa jinsi anavyoonyesha kwamba Afrika ina nguvu kiasi gani, mpaka mabeberu hawa wa nchi za magharibi wanaogopa, wanatafuta jinsi gani ya kumtoa, lakini mwanaume bado amesimama. Tunahitaji sisi sote tuungane pamoja kumwombea Kamanda Captain Ibrahim Traore. Kila mmoja ambaye naamini kwamba hiki anachokifanya Captain Ibrahim Traore kiko sawa. Nikuombe mtumishi wa Mungu yeyote popote pale ulipo, ambao kweli unampenda Yesu Kristo, unampenda Mungu, haijalishi uko dini gani, ili unampenda Mungu, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumwombea huyo kamanda Captain Ibrahim Traore. Ni mtu ambaye nimekaa kwa muda mrefu nikitafakari jinsi ambavyo ana maono, ana misimamo, ni jasiri, anaweza. Ndipo nikagundua kwamba Mungu analo kusudi kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, taifa ya Afrika. Mungu analo kusudi, lipo kusudi, si bure. Ibrahim Traore, kila mmoja tunahitaji kumwombea, tunahitaji tuombe, tumwombee, tuungane pamoja, tuunganishe nguvu. Majaribio mengi yamepita wakimtafuta ili kuzima ndoto za Afrika, lakini mwanaume bado Mungu anamsaidia. Angalia jaribio la juzi, mnyama ng'ombe anasimama kwa ajili ya kuzuia, yani na wao ng'ombe wamejua kwamba huyu mwanaume anachokifanya ni cha hakika, anaenda kuzuia kumwepusha na kifo. Kasimama barabarani kuzuia msafara wa rais. Na kama kuna mtu anayesema kwamba Mungu hayupo, hamlindi, basi ana matatizo. Lakini sisi ambao tunajua kazi anayoifanya Ibrahim Traore, tuungane kwa pamoja, Afrika moja, nguvu moja, kuharibu ndoto zote za hao mabeberu ambao wametunyonya zaidi ya miaka 60. Kila nchi ya Afrika ukiangalia na mikopo kibao, lakini mikopo hiyo haiishi na wanaendelea kutukopesha. Alisha kusema Rais hayati John Joseph Pombe Magufuli kwamba kama misaada ina kazi, kwa nini wanatudai na wanaendelea kutukopesha? Maanake kuna kitu ambacho wanakihitaji wao, kuna kitu wanachochukua. Lakini itoshe kusema walipita wanaharakati wengi, Sasa tunaye mwamba Ibrahim Captain Traore, mwamba sana, mwamba sana. Mungu wa mbinguni aendelee kukutunza Kamanda Captain Ibrahim Traore, tuko pamoja, tunakuombea. Ipo sababu mpaka Mungu kukuweka wewe kijana mdogo miaka 37 akakupa ujasiri, si bure, na Mungu huyo aendelee kukutunza. Na mimi nataka nikuhakikishie, kama utasikia klipu hii, na kuhakikishia hayupo atakaye kugusa na kukuua eti kwa matakwa yake. Hapana, Mungu yupo pamoja nawe. Mungu yuko pamoja na Afrika. Mungu yupo pamoja na Ibrahim Traore. Mungu yupo pamoja na serikali yote ya Afrika, serikali ya Burkina Faso. Kumpata Kamanda Ibrahim Traore si kazi rahisi, ni Mungu tu. Sana kanisa, tunapoona kanisa linayumba, maana yake uwepo wa Mungu umepungua. Kwa nini? Kanisa limejisahau. Ndio maana nataka niwakumbushe, mwamba Ibrahim Traore bado amesimama, na hotuba zake uzisikiliza zote, haongelei Burkina Faso tu, no, anaongelea bara la Afrika kujitoa kwenye mikono ya mabeberu wa nchi za magharibi. Watumishi wa Mungu, tuwe tayari kuliombea taifa na bara la Afrika, kumwombea Traore ili tuweze kutoka hapa. Hao wa magharibi wamekuwa wakijaribu kila wakati, hawataacha, lakini Mungu awaepushie mbali na yote atakayenyosha kidole juu ya huyu nabii Ibrahim Traore. Mimi nampa jina la nabii. Mungu amemleta kwa wakati, Mungu amemleta kwa wakati. Tunanyonywa sana Afrika. Nchi za magharibi zinajifanya zina uchumi mkubwa wao kwamba ndio wanaufahamu, wakati wanatumia rasilimali zetu za Afrika. Sasa ifike wakati tuungane na jembe hili ambalo limesema sasa, hapana, hatutawaabudu hao watu, sisi tutamwabudu Mungu peke yake na kujisimamia kama bara la Afrika tunaojitambua, tuna ufahamu wa kutosha. Kwa mtumishi wa Mungu, nikuombe kwa rehema za Mwenyezi Mungu, popote pale ulipo, usiache kuliombea bara la Afrika, usiache kumwombea Captain Ibrahim Traore. Huyu ni mwamba, na nikumbusha wakati wa kina Paulo, wakati wa kina Petro, watu walisimama kuitetea imani, naye amesimama kuitetea bara la Afrika, kukomboa bara la Afrika kutoka kwenye mikono ya mabeberu. Unanisikia mtumishi wa Mungu? Tuache maneno mengine, tuungane pamoja na taifa letu la Tanzania, taifa la Burkina Faso, taifa la Kenya, Uganda, Burundi, mataifa yote, Mali, Niger, yote Afrika, tuungane kwa pamoja kumwombea Kamanda Ibrahim Traore. Saluti sana. Mimi nakuombea kwa Mungu huyu ninayemwabudu, malaika wa heri na ulinzi waendelee kuwepo, na usiogope, simama imara kama ulivyo. Ndio maana unaona Mungu anatuma hata asili, yaani anatuma ng'ombe kustopisha kifo. Hapo ndipo utajua kwamba Mungu ana makusudi na bara la Afrika. Kama unaofahamu akili timamu, nisikilize kwa makini. Ng'ombe anatoka anazuia msafara wa rais kwa sababu kuna kifo kimeandaliwa kwa ajili ya huyu kamanda ambaye Mungu amemweka atimize maono ya Afrika kukombolewa kutoka kwenye mikono ya mabeberu. Tulizani kama tuna uhuru, kumbe bado hatuna uhuru. Mali zetu nyingi zimeenda huko, watoto wetu wanapata shida, vijana wanashindwa ajira, vijana wanashindwa kusoma kwa sababu wana pesa, lakini kuna watu wanazichukua zinapita huko, na viongozi wengine wanaogopa. Jifunzeni kwa huyu kamanda Captain Ibrahim Traore, acheni uoga viongozi wa Afrika.
Mmekaa hapo kwa ajili ya kuikomboa bara la Afrika. Sasa amesimama jembe kamanda hapo, msianze kurudi nyuma. Nitashangaa kuona kiongozi yote wa Afrika hamuungi mkono Ibrahim Traore, nitawashangaa sana, na Mungu anawashangaa. Ametuletea mkombozi wa kutuonyesha njia kwamba inawezekana. Sasa nawe kafanye hayo, na Mungu wa mbinguni atawabariki na atatendea. Tufanye kwa pamoja, tujiunge kwa pamoja, tuungane pamoja kwa namna yoyote, tukatae ubeberu, tukatae ubeberu. Mnakuwa viongozi ombaomba, tumetishiwa, usipofanya hivyo utapigwa, utauawa. Kamanda anaonyesha njia, na Mungu ameshusha malaika walinzi wanaojibadilisha mpaka kuwa ng'ombe. Kumbuka kipindi cha Baraki, punda anasema, naongea. Kwa nini uogope? Kipindi cha Baraki nimeona leo hii badala ya ng'ombe kuzuia msafara rais asije kashambuliwa na mabomu yaliyokuwa ametegwa. Ibrahim Captain Traore, jembe sana. Mungu mlinde sana Ibrahim Traore, linda watu wake, nchi ya Burkina Faso, linda Tanzania, linda bara letu la Afrika, na Mungu tusaidie viongozi wote wa Afrika tuungane pamoja, kuanzia viongozi wa makanisa, viongozi wa kiroho, viongozi wa serikalini, tuungane pamoja ili kuomba nguvu ya pamoja, maana tunaenda kukombolewa bara la Afrika kutoka kwenye nchi za mabeberu. Ni wakati wetu. Mungu awabariki.